Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, hatuna majeruhi ya aina yoyote. Sawa, na kesho kutwa tuna mechi, yani ni mechi ya ligi. Kwa hiyo timu imecheza kwa kurelax, imepata matokeo, tumefuzu. Bila kushinda ndio mpira ulivyo. Yaani ukikaa kwenye uhalisia wa mpira ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa sababu wale nao ni binadamu, tumewafunga 3-0 nyumbani kwao, wamekuja hapa nao wamejua waje na game plan gani. Kwa hiyo haya mashindano watu wanacheza kwa game plan. Kwa hiyo kikubwa wamekuja na game plan ya kudefense, wamepata sare.
Wengine walitegemea zaidi ya goli 5 jibu.
Unajua timu inapopata matokeo ugenini, especially matokeo makubwa, mtaji umekuwa ni mkubwa. Kwa watu wamekuja hapa kama wamerelax. Kuanzia uongozi wa Simba umerelax, wachezaji wenyewe wamerelax, benchi la ufundi limerelax. Na ndio kilichopelekea mpaka matokeo leo ya sare. Kwa sababu ukiangalia hata timu mpira mechi ilivyoanza, yani ile first 11 iliyoanza mpira, unaona kabisa kwamba Simba tumelizika na matokeo tuliotoka nayo wapi? Tuliotoka nayo Eswatini. Na ndicho kilichotugharimu. Na kama kumbukumbu yako nzuri, hii mechi ilitaka kuwa kama na Jwaneng Galaxy. Tulitoka na matokeo ya 2-0 kule. Tukaja hapa tukarelax, matokeo yake tukaja tukafungwa sisi goli 3-1. Na ndio mechi ya leo ilivyokuwa. Ina maana viongozi ile hamasa ya mechi ilikuwa haipo. Yaani ukiangalia wewe hata ile shamla shamla ya Simba kwenda kimataifa, ndio mechi hii jinsi unavyoiona Simba. Mechi ilikuwa haina hamasa, watu wanaona kama mechi imeshafanya nini? Imeshakwisha, na ndio kilichopelekea mpaka leo mechi imekuwa ngumu.
Ila wana Simba mnapokeaje matokeo haya?
Si tumeyapokea, ndio mpira ulivyo. Kwa sababu ile leo ni timu kubwa, ni mabingwa wa Eswatini. Kwa hiyo wamekuja na game plan, basi na Simba wamekuja na game plan yao, kwa sababu Simba wana mechi ya ligi baada ya siku 3 kutokea hapa. Tunaenda Tabora kucheza na TRA. Alafu tukitoka na TRA tunapumzika siku 3 tunacheza na Azam. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anakuwa analinda wachezaji. Kwa hiyo ndio unakuta kitu kama hichi, na ndio maana umeona kipindi cha kwanza ameanza alivyoanza, kipindi cha pili akawapasha moto wachezaji. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
GB Sinano, ukipita kwenye peji ya Simba tayari mashabiki wameanza kumnyoshea kidole meneja Pantev kutokana na hiki ambacho kimeonekana leo. Matarajio yalikuwa makubwa, lakini first 11 kama ulivyozungumza, wameona kama kocha ama manager ameanza kuzingua mapema sana. Tuzungumzie hapo.
Hii peji mwandishi umeiona saa ngapi? Kwa sababu ndio kwanza tumetoka sasa hivi mpirani hapa.
Dakika 45 za kwanza tayari tuna preview nini hasa mashabiki wanazungumza. Hata ukipita sasa hivi utaenda kukutana na hiki ambacho nimekizungumza.
Wale wote ni wachezaji wa Simba. Sawa, wale wote ni wachezaji wa Simba. Mara ya kwanza aliingia na mfumo wa kwanza na nini? Na 4-3-3, lakini alikuwa anatumia force number 9. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, kwa sababu kila mchezaji amesajiliwa Simba ili aitumikie Simba. Kwa hiyo kama wanapewa nafasi wasipoonyesha sasa, ina maana wao ni wao kama wao. Kwa sababu mtu kama Shomari Kapombe huwezi ukamtumia kila mechi. Ndio maana leo ameanza Duchu. Ingawa Duchu naye kashindwa kumuonyesha mwalimu kwamba na mimi nina uwezo kama wa Shomari Kapombe, au at least 80% ya Shomari Kapombe. Ina maana mechi inayokuja anaweza asipate tena nafasi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Ukiangalia matarajio ya mashabiki wengi wa Simba kama ambavyo Ongwale alikuuliza ni kupata magoli mengi zaidi na kuenda hatua makundi kwa kishindo, lakini imekuwa tofauti GB, imekuwa kinyonge wakilinganisha na wenzao ambao tayari wamekwisha enda hatua ya makundi.
Kwanza ukiangalia Simba mpaka sasa hivi ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa hivi. Si umeelewa eh? Orlando Pirates na wale wa Kongo wametoka 3-3, wametoka kwa mikwaju ya penalti. Na Young Africans yeye amefungwa, amekuja ameshinda hapa 2 ugenini na hapa nyumbani kwao. Na kwa dhuluma, kwa sababu jamaa jana walipata goli lakini goli lao likakataliwa pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo Simba yeye amepata mtaji mkubwa kutoka ugenini, na mpira ni mchezo wa kutumia energy. Kwa hiyo lazima utunze energy kuelekea mechi inayofuata. Kwa hiyo huyo mtu atakayemnyoshea kidole mwalimu basi atakuwa na akili, kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba na wanastahili wapate nafasi ili wapate kucheza. Ndio maana unaona leo Duchu kacheza, Awesu Awesu ambaye hajawahi kucheza naye amefanya nini? Amecheza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Mashabiki wa Simba mlikuwa na shauku kubwa ya kushuhudia Pira Pantev live. Leo umelishuhudia GB, kitu gani hasa kidogo ambacho kimekufurahisha licha ya kwamba umezungumza vizuri kwamba amefanya mabadiliko na kuwapa wachezaji wengine nafasi ya kucheza?
Mimi hakuna kilichonifurahisha. Sawa, mpira wa leo sijaufurahia. Umeelewa eh? Sio Simba niloizoea. Kwa hiyo mpira wa leo mimi sijaufurahia. Ingawa tunalizika na matokeo, tunayapokea matokeo. Lakini kusema kiuhalisia kabisa hatujalizika na hichi kitu kilichotokea hapa uwanja wa nyumbani. Na ila uwanja huu una mambo mengi. Especially Yanga anapotangulia kucheza, mechi kwetu inakuwaga ngumu sana. Na hichi viongozi wanatakiwa wakichukulia tahadhari sana.
Wasidharau mechi, inatakiwa maandalizi yawe bora. Kwa hiyo tusikae tukamua tukalizika na matokeo ya ugenini kuliko matokeo ya nyumbani, kwa sababu ugenini utakutana na timu nyingine nyumbani kwao, nao vile vile wanaweza wakakufunga. Ukija hapa kama maandalizi yako mabovu, inawezekana imekula kwetu, kwa sababu kama tungekuwa tumetoa sare kule au tumefungwa kule, unafikiri leo hapa ingekuwaje? Kwa hiyo mechi za nyumbani, uwanja wa nyumbani kimataifa ndio unatakiwa uwe uwanja mama katika kuipa timu nini? Timu matokeo. Tusitegemee sana viwanja vya nini? Viwanja vya ugenini.
Ni wazi viongozi wameshindwa kuwekeza nguvu kubwa kwenye huu mchezo, ndio maana tumeshuhudia hiki ambacho kimetokea leo.
Ndio maana nimekuambia, ina maana viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hata mashabiki wote tumelizishwa na matokeo ya ugenini, ndicho kilopelekea mechi hii kuwa ngumu. Si umeelewa? Yaani dharau. Kama unakumbuka mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba, tumetoka matokeo ya 2-2. Tumekuja hapa tumerelax, tukaja tukatolewa. Na hii mechi sema mtaji umekuwa mkubwa na watu tuliocheza nao sawa ndio wameshindwa kufuata nini kupata matokeo, lakini vinginevyo ingekuwa kama mechi ya Jwaneng Galaxy.
GB 64, tuzungumzie kuhusiana na wapinzani wako, mwagusia hapo kidogo Young Africans, na kusema kwamba goli ambalo lilikataliwa jana la wapinzani wa Strikers lilikuwa ni goli halali. Uliwatazama, tuzungumze kidogo na hilo goli, kwa nini wewe unasema ni halali?
Goli ile ni halali kwa sababu mpira ulikuwa umerushwa. Sawa, mpira wa kurushwa ukisema offside, offside hakuna kwa sababu mpira umerushwa direct, umekuja umemkuta mchezaji wa Strikers amefunga. Si umeelewa? Ukisema labda kipa ameguswa, kipa aliruka mwenyewe na akarudi chini, hakuguswa wala hakuanguka. Hakuna contact ya aina yoyote. Kwa hiyo lile goli lilikuwa ni halali. Na sio mimi, mpaka kina Mgwaduke wenyewe wachambuzi wetu tunawategemea wa mpira wamesema lile goli ni la halali, halina tatizo lolote. Ina maana Yanga wametumia tu home advantage, sawa ndio wamepata matokeo, lakini jana mechi imeisha 2-1.
Una cha kuwapongeza kwenda makundi rasmi sasa timu zote nne za Tanzania, mbili za shirikisho lakini mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, mmefanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Hii kwanza tumeweka historia kwa mara ya kwanza Tanzania, timu za Tanzania zote mbili, yani mbili shirikisho, mbili klabu bingwa, zote zimeelekea nini? Zimeelekea katika mtindo wa makundi. Hii kwanza tunatakiwa Tanzania tujipongeze, sawa, tuachane na utani wetu wa jadi, tupeane hongera, sawa. Yanga amefuzu, Simba amefuzu, Azam amefuzu kwa mara ya kwanza na Singida vile vile kwa mara ya kwanza amefanya nini? Amefuzu. Kwa hiyo inatakiwa tupongezane. Kwa hiyo na sisi nao tumerudi kama katika ukanda wa unafu. Wenzetu ukanda wa unafu unakuta nchi zao zinapeleka timu zote nne. Kwa hiyo Tanzania tumeingia katika grupu la ukanda wa unafu ambao timu zao nyingi zinakuwa zinafanya nini? Zinafuzu mara kwa mara, zote zinaelekea katika mashindano ya nini ya kimataifa. Yaani nikizungumzia mbili shirikisho, mbili nini? Klabu bingwa. Kwa hiyo timu zote nne zimefuzu, tujipongeze kwa hilo kama Watanzania.
Shukrani sana Jimmy Sinan.
Asante sana.